Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya, mnamo tarehe 10 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa hai na salama, tunataraji kuingia katika jiji la Mombasa nchini Kenya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na ziara ya siku 7 ndani ya mji wa Mombasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye unasumbuliwa sana na mashakili ya aina mbalimbali, hii ndiyo fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa wale ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala wako tayari kujisajili katika dua uzalzala biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hawamu hii ya pili, hii ndiyo fursa. Tayari tuna orodha ya watu 33 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama nawe unataka kuingia katika orodha ya watu hawa, fanya haraka. Wenzako kutoka katika maeneo mbalimbali, wakiwemo ndugu zangu katika ardhi ya Kenya, pia Mombasa, na ambao pia walio katika ardhi ya Nairobi, maeneo ya Garissa, nao pia wamejisajili kwa wingi kabisa katika dua ya zalzala biidhnillah. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, sasa tunakuja katika mji wa Mombasa tukiwa na aina ya dawa 13 kwa matatizo ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dawa ambayo bila shaka tunakuja nayo kwa ajili yako wewe ndugu yangu ni dawa ambayo inayoitwa Al-Ibtal. Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kubatilisha na kuondosha masala ya uchawi katika miili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao maradhi yao wanaumwa sana na kichwa mara kwa mara, lakini aslul masala, asili ya maradhi yaliyowasibu ni uchawi. Ndio maana mmoja katika wanavyoni akasema aslu sihri sarfu shay'in an haqiqatihi, asili ya uchawi ni kukibadili kitu kitoa katika uhalisia wake kwenda katika hali nyingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wamesibiwa na sihri kwa maana ya uchawi. Watu hao wamejikuta ni watu ambao wameingia katika maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ambayo vyombo vya kidaktari vimeshindwa kutafsiri ni maradhi ya hali ya aina gani katika hali ya aina moja au nyingine. Dawa hii ambayo iitwayo Ibtalu Sihr, ambayo bila shaka nayo katika orodha ya dawa zitakazoingia katika ardhi ya Mombasa nayo imo biidhnillah, ni mujarrab sana katika kumaliza mashakili ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu ambao wamesibiwa na maradhi ya sihir, ya uchawi, wakajikuta matumbo yanauma sana, matumbo yanawaka moto, miguu inawaka moto, macho yanapoteza nuru, lakini kadhalika mwili unapoteza afya yake ya kawaida kwa sababu ya sihri, kwa maana ya machawi. Ibn Qudama anasema famina sihr, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao yaktul wa yumarrid, upo uchawi ambao unaweza kuua, lakini upo uchawi ambao unaweza kumsababishia mtu maradhi ya aina kadha wa kadha biidhnillah. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ulio katika ardhi ya Kenya na hasa katika ardhi ya Mombasa, hii ndiyo fursa ujipatie dawa yako bora kabisa. Hii inaitwa Ibtalu Sihr biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo kama utaitumia vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora, hii hubatilisha na kuondosha sihri haraka sana, na hivyo kurejea katika afya iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu ambao wamefanyiwa sihri na ain, kwa maana uchawi pamoja na vijicho, wamejikuta ni watu ambao hawana wanachofanya kikafanikiwa. Akiwa kazini atapatwa mizozo mingi sana ndani ya kazi yake, lakini akiwa kazini atakuwa ni mtu ambaye anasibiwa sana na hasad, watu wanamhusudu katika kila aina. Hii ni aina ya sihr, uchawi ambao unaitwa sihru nafithi. Ukimvaa mwanadamu unakuwa kama kiza au kivuli, kwa kinaharibu utendaji wa Yako. Fanya zuri kwako wewe litaonekana ni baya. Kutana na watu wazuri ambao wanaweza kuwa ni msaada kwako, lakini hawatakusaidia. Ongea na watu vizuri, yatabadilika kuwa mabaya biidhnillah. Tunaingia katika ardhi ya Kenya, Mombasa, na dawa mujarrab inayoitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kunawirisha na kutia nuru mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi, iwapo kama utajiona kuwa wewe ni mtu ambaye mambo yako hayafanikiwi, yanafeli sana, ukiwa na mipango haifiki mwisho, lakini ukiwa na mazungumzo mazuri hayafanikiwi, unataka kusafiri, safari zinafeli, lakini unataka kuoa, mambo yanaharibika, unataka kuolewa, hapatikani wa kukuoa, au akija harejei tena katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya haraka ndani ya wiki ambayo tutakayokuwa hapo Mombasa, uhudhurie, tupe maelezo, nasi tutakushauri upate dawa yako bora hii ambayo inaitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kutia nuru mwili, kuondosha kiza katika mwili, kuondosha kisirani biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hizi dawa ni madhubuti sana katika kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuna maneno tunayosema ad-dawa, dawa sababun li ikhraji al-maradi min al-jasadi, ya kwamba dawa ni sababu bora aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu aweze kuitumia ili kuondosha maradhi na mashakili ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Washifau min indillah, lakini ponyo inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuona jitihada tunazozitumia katika kutumia madawa ya aina mbalimbali kuondosha mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye bila shaka unahitaji kuwa miongoni mwa wale watu wa dua uzalzala, wasiliana nasi. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka utahitaji biidhnillah kupata dawa zako hizi bora, ibtalu sihr pamoja na tanwirul jasad, basi iwapo utasikia tumeingia tu katika ardhi ya Mombasa, fanya haraka, kwa sababu wanaohitaji ni watu wengi sana, na hatuwezi kumnyima mtu atakayehudhuria na kuipata dawa yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena utaipata kwa bei nafuu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiandae sasa, mambo ni mazuri. Vijana wanasema mambo ni moto biidhnillahi lkarim. Njoo utapata dawa yako, njoo utapata ponyo kwa uwezo wa Allah. Dawa ni sababu, mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.